إنما الأعمال بالنيات.
يا أيها الذين آمنوا لا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل إلا أن تكون تجارة عن تراض منكم ولا تقتلوا أنفسكم إن الله كان بكم رحيما.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, leo biidhni al-Maula azza wa jalla, kwa uwezo na kwa mashiatullah, tumetembelea soko kuu mjini Mwanza. Lengo kuu la kutembelea maeneo haya ya biashara kuja kuwaasa Waislamu na kuwakumbusha kuwa dini yao inasemaje juu ya biashara, na kwa wale ambao sio Waislamu wajue Uislamu unazungumzia nini kuhusiana na biashara. Kwa kwanza lazima kwanza waelewe Waislamu na wale wasiokuwa Waislamu. Min almaalum anna talaba alhalali min arrizqi wajibu, kutafuta riziki ya halali ni jambo la lazima. Hilo nataka kwanza Waislamu na wale wasiokuwa Waislamu walielewe. Wabtighau almali tayyib, na kutafuta mali iliyo nzuri ni dharura, ni vitu vya lazima, listiqamati alhayati alijtimaiya, ili yapate kuendelea maisha ya kijamii. Faqad abaha alislam, Uislamu umehalalisha litajiri, kwa mfanyabiashara, an yarbaha, apate faida, walam yaj'al liribhi haddan, na wala haikuweka faida ina kiwango maalum. Uislamu haukuweka hivyo, lakini bishart, kwa sharti moja tu, an yabtaida tajiru ani ihtikar, ajiweke mbali mfanyabiashara na kuficha bidhaa. Pale ambapo bidhaa inahitajika yeye akaificha, atakuwa amefanya jambo si zuri na jambo la kudhuru jamii. Uislamu haukubali kudhuru wala kudhuriana, na vile vile ajiepushe na ghish na udanganyifu. Lidhalika faqad harrama dinuna alislam, dini yetu ya Kiislamu imeharamisha min akli amwali nnasi bilbatil, kula mali za watu kwa batili. Hilo limeharamisha. Ndio Allah subhanahu wa ta'ala akasema katika Suratul Nisa aya 29, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mloamini, la ta'kulu amwalakum bainakum bilbatil, msile kati yenu, msile mali kati yenu kwa batili, kwa udanganyifu na kwa utapeli. Hilo jambo Uislamu umelikataza. Kwa hiyo Waislamu nataka walielewe hilo, na wasiokuwa Waislamu wapate faida kwa Uislamu unazungumzia hilo. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam marra ala sabrati at-ta'am au ala subrati at-ta'am. Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja alitembelea au alipita katika maeneo ambapo kinauzwa chakula kwa ujumla. Fa adkhala yadahu, Mtume sallallahu alaihi wasallam akaingiza mkono wake, fa asabathu balalan, mkono wake ukapatwa na unyevunyevu. Baada mkono wake Mtume sallallahu alaihi wasallam kupatwa na unyevunyevu, faqala, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza, ma hadha ya sahiba at-ta'am, hiki ni kitu gani ewe mwenye kumiliki hiki chakula, mwenye kumiliki biashara hii ya chakula, kama vile mchele, maharage mfano, hata vitunguu kwa mfano. Qala, akasema yule bwana, asabatuhu samau ya Rasulullah, anasema chakula hiki kimenyeshewa na mvua, ewe Mtume wa Allah. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamkemea yule mtu, akamwambia, Afala ja'altahu fawqa ta'am, kwa nini hiki chakula kilicholoaloa kisiwe juu ya chakula? Kai yarahu nasu, ili watu wakija waone. Kwa hiyo mtu akinunua anunue kuwa tayari ameridhika kuwa hiki chakula kimeingiwa na mvua, kimenyeshewa na maji, lakini anunue kwa ridhaa yake. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam hapo ndo akatoa funzo akasema, man ghasha falaisa minni, atakayefanya utapeli au udanganyifu si katika mimi. Kwa hiyo tuelewe wafanya biashara, kama tutafanya udanganyifu tutambue sisi si katika wafuasi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ili tuwe wafuasi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, tuwe wawazi katika biashara yetu au katika biashara zetu. Hadithi hiyo ameipokea Imam Muslim. An Rifaa radhiyallahu anhu, na vile vile kuna mapokezi mengine ya huyu Rifaa. Rifaa yeye huyu bwana mkubwa huyu sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, annahu kharaja ma'a an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, siku moja alitoka na Mtume sallallahu alaihi wasallam ila al-musalla, akiwa anaelekea kwenda kusali. Faraa an-nasa, Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaona watu yatabayaun, wanauza na wanauziana na kununua. Faqala Mtume sallallahu alaihi wasallam, maana kapita kwa wafanya biashara kama vile sokoni. Mtume kapita sokoni akawakuta wafanya biashara wanauza na kununua, na Mtume sallallahu alaihi wasallam anaelekea katika musalla kwenda kusali. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, ya ma'shara tujjar, enyi kongamano la wafanya biashara. Kawaita hivi, fastajabu li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wale wafanya biashara wakamuitika Mtume sallallahu alaihi wasallam, warafa'u a'naqahum, na wakanyanyua shingo zao, wa absarahum, na macho yao yakamwelekea nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faqala, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, inna tujara yub'athuna yawma alqiyamati fujjara, akasema wafanya biashara watafufuliwa siku ya kiyama katika kundi la watu waovu. Ni maneno mazito haya, watafufuliwa katika kundi la watu waovu. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akawavua wafanyabiashara ambao watakuwa katika hali hii na sifa hii, akasema illa man ittaqa Allah, ila yule atakayemcha Allah, wa barra, na akawa mwema, wa sadaqa, na akawa mkweli katika biashara. Kwa hiyo kitendo cha kumcha Allah katika biashara na kuwa mwema katika biashara na kuwa mkweli katika biashara, kitendo hiki kitatuvua sisi wafanyabiashara katika kufufuliwa na kundi la watu waovu. Kwa hiyo hilo wafanyabiashara walielewe, na ujumbe huu ufike na ukite kwenye masikio yao na kwenye akili zao. Tuje katika upande mwingine, wafanyabiashara upande mwingine wana tabia ya kuficha bidhaa pindi ambapo bidhaa inahitajika. Kama mfano mathalan, kitunguu kimeadimika sokoni, au mchele umeadimika sokoni, au unga au karanga au maharage au biashara yote imeadimika, wao wanaificha kwa lengo nini? Kwa lengo wapandishe bei, iwe bei juu. Hiki kitendo katika Uislamu hakikubaliwi, na hiki kitendo ni kibaya. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, bi'sa al-abdu al-muhtakiru, mja muovu na mja mbaya ni yule ambaye anayeficha bidhaa pindi bidhaa inahitajiwa na watu. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, in samia bi rakhsin sa'ahu, akisikia biashara iko chini rahisi, yeye anachukia. Wa in samia bi ghala'in farih, akisikia biashara ipo juu, bidhaa bimaana inauzwa juu, mchele kufikia 5,000, yeye anafurahi na sasa anautoa ili auze. Kwa kweli wafanyabiashara watakosa baraka katika biashara zao wakiwa katika tabia hii.
Naam.
Napenda katika maelezo yangu tuone kuwa biashara ina baraka pindi mtu anapokuwa mkweli, pindi mtu anapokuwa mwema.
Naam.
Tusikilize katika kisa cha Abdurrahman ibn Auf. Tusikilize kisa cha Abdurrahman ibn Auf. Abdurrahman ibn Auf huyu alikuwa ni sahaba muhajiri, alihama kutoka Maka kuja Madina, na kule alikuwa ni mfanya biashara, biashara zake aliziacha kule. Lakini alipofika Madina, Mtume sallallahu alaihi wasallam kuna kitu alichokifanya.
Akha baina al-ansari wal muhajirin.
Naam.
Mtume sallallahu alaihi wasallam aliunganisha udugu kati ya Ansari na Muhajirin. Huyu Abdurrahman ibn Auf rafiki yake ambaye Mtume alimuunganisha anaitwa Saad ibn Rabi. Huyu Saad ibn Rabi alikuwa na mali nyingi na alikuwa na wake, anamiliki wake wawili. Akamwambia, wewe midhali Mtume ametuunganisha udugu, kwa hiyo naomba wewe ushirikiane na mimi katika mali. Akaenda akamkatia nusu ya shamba lake. Alafu akaenda nyumbani akamwambia, mimi nina wake wawili namiliki, kwa hiyo tazama mke mmoja katika hawa ni mwache, alafu eda yake ishi umuoe wewe. Hili ni jambo zito sana.
Naam.
Jambo zito sana. Lakini Saad ibn huyu Abdurrahman ibn Auf ambaye ameunganishwa udugu na Saad ibn Rabia, kwa ucha Mungu alikuwa nao, akamwambia baki na mali yako, bimaana baki na shamba lako na baki na wake zako. Dulluni as-suq, nionesheni sokoni. Yeye aliomba aoneshe sokoni, akaanze arifu na ujiti katika kufanya biashara. Kwa hiyo wakharaja ila suq, akatoka akaenda sokoni, akaomba kama vile tunasema kwa lugha ya leo, akaomba ubao. Alipopata ubao akaanza kufanya biashara. Fashtara waba, akaanza kuuza na kununua. Warabih, akapata faida isiyokuwa na maelezo. Hatta asbaha min kibari tujjar, mpaka akawa miongoni mwa wafanya biashara wakubwa pale sokoni wa zama zake.
Naam.
Lakini kitu ambacho nataka mjifunze wafanya biashara kupitia Abdurrahman bin Auf, hiki ambacho nachotaka tukieleza, nataka mjifunze. Falamma suil, hapa sasa wafanya biashara mjifunze. Falamma suil, alipoulizwa siri ya mafanikio yake katika biashara, radhiallahu anhu, an sirri dhalika, juu ya siri ya kufanikiwa, qala, akasema lam abi maiban, mimi nilipofika sokoni sikuuza bidhaa iliyokuwa na aibu. Bimaana alipupia kutafuta bidhaa nzuri quality, akaiweka sokoni. Sasa wewe mfanya biashara unataka biashara yako itoke, hauna quality katika biashara yako. Kama vitunguu havipendezi, kama maharage si mazuri, kama karanga unatafuta ovyo ovyo, nani atakuja kununua? Ndipo hapo sasa utaanza kufanya udanganyifu. Lakini Abdurrahman ibn Auf akamwambia lam abi maiban, mimi sikuuza kitu chenye aibu, walam urid ribhan kathira, na wala mimi sikutaka faida kubwa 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 kushinda maelezo. Alitaka faida ndogo tu. Wallahu yubariku liman yasha, akasema Abdurrahman ibn Auf, na Allah humbariki yule amtakaye. Hata annahu qala, mpaka usemwa lau rafa'tu hajaran, lau namna Allah alivyonifungulia dunia, anasema lau navyotembea mimi barabarani naogopa kunyanyua jiwe, na lau nikinyanyua jiwe la wajadtu tahtahu malan, nakuta chini yake kuna pesa, nachukua na mfukoni.
Naam.
Sasa hii baraka yote ni nini? Siri ni nini? Siri ya Abdurrahman ibn Auf pale aliposema lam abi maiban, mimi sikuuza kitu chenye aibu.
Bidhaa aibu.
Vitu vyote vilikuwa quality, vitu vizuri kabisa vimependeza, vitu ambavyo havielezeki kabisa, yaani ukiviona wewe mwenyewe vinajiuza wewe mwenyewe. Kwa hiyo ili wewe mfanya biashara kwanza uwe na mafanikio katika biashara yako, kupia vitu vilivyo vizuri, vitu ambavyo viko quality, vitu ambavyo havina aibu, ili biashara yako ifanyeje? Biashara yako itoke na upate faida. Kwa hiyo tujifunze kupitia hayo na haya ambayo tuliyosoma katika kisa cha Abdurrahman ibn Auf. Inshallah hapa itakuwa mwisho wa mazungumzo yangu sehemu ya kwanza. Inshallah sehemu ya pili tutaangalia sasa namna Uislamu ulivyotahadharisha kupunguza vipimo katika mizani na katika pishi. Wabillahi tawfiq. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.